Hello, habari zenu, natumai mko wazima wa moyo na hata wa roho. Yes, yani leo siku imekuwa very, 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 very hectic. But I thank God for everything na kila kitu kitakuwa sawa. Hata kuna mavideo nyingi sana zimenipita leo kwa sababu ya vile siku imenipeleka mbio. So guys, yes, niliona Kiplanyash. Tumekuwa tukionyeshwa episode after episode vile wako, vile wanashikwa, vitu kama hizo, but leo ilikuwa siku yake na akaweza kushikwa. And sijui ninaweza nikasema aje kwa sababu mi ni mtu ambaye napenda kusoma comment sana na comment ndio zinanifanyaga at least ninaweza kujua vile pia nitaweza kutoa content zangu. Kwa ukweli sijui tunaweza tukasemaje kuhusu IPOA Dennis juu anafuata sheria sana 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 tena sana. Na akitoka Nairobi, alitoka Nairobi kwa sababu ya Senior David, yes, we all know. Na pia akitoka Nairobi, alitoka Nairobi ndio pia aweze kusika nini kumkamata huyu OCS. And now sasa wamefika pale hivyo. Okay, Fred alikuwa na mahasira ndio. Saa zingine ni vizuri kupunguza hiyo mahasira ndio muweze kuelewana ama muweze kutembea katika hali moja. Yaani ile rumu ilijawa na ile confusion. Ile rumu ilijawa yani na mambo mengi, yani hata unaweza ukasema like, oh, hello, what is happening ama what is not happening. Kwa sababu one thing, OCS kiburi yake hakuiacha. Ile kiburi alikuwa naye kwa nini, kwa ofisi yake ile nini, ile prison, nini prison ama ile ofisi yake ya Nairobi ama cell ile yake ambaye alikuwa nayo hakuiacha. Na leo amepatikana akiwa panty down, eh? But then anaongea tu vile anataka, ni kama bado yeye ni OCS akiwa yani na masuruali chini, akiwa yani na ako kwa room yani lodging, eh? Anaona yani kiburi yake bado iko juu. And then kitu moja pia ilinikasirisha ni aliruhusiwa aje kuongea na simu na akasema anaongea na daktari, na sisi wote we all know si daktari alikuwa anapigia hapo hivyo, already we all know alikuwa anapigia nini Mafingumu ama Mulamba Mwezi, Cause hapo hivyo hakuna mtu hakuna nini, hakuna yani, hakuna, I mean like alikuwa hapigii daktari. Unapigiaje daktari mpaka unamwambia sijui nini na nini na nini? Hizo simu was nini, it was supposed to be avoided. Na hiyo simu yake pia ingechukuliwa na ichunguzwe na kuweza kuonekana mpaka chatting zote ambazo amekuwa akiendelesha. Maybe kesho labda maybe walisanitize hiyo simu yake, manake hiyo ndiyo kazi ambayo Senior David anapenda kufanya sana, kuchukua simu. Akishapatana na mtu huwa anachukua simu anayesanitize, ndio tunaweza kuelewa furthermore mahali sasa mkitoka hapo munaenda wapi, you know? But hapa hivi hakuna sanitization. Haya, huyu mtu anaruhusiwa aongee vile anataka. Na kitu moja naweza taka kuambia IPOA Dennis, I know you are intelligent, But sometime kutumia ile intelligent yako yani inakuwa too much, maanake inaharibu. Na kutumia zile sheria zako ziko sawa, lakini pia unaharibu in some way. Cause ulimfanya mpaka OCS mwenyewe akaanza kuongea kwa kiburi, mpaka yeye akaona yes, niko na mtu ambaye anayenitetea. Na hakuna wakati unaweza kuwa uko na mtu ambaye anakutetea na wewe ni criminal, ukose kuwa na kiburi. Na ndio uliona alikuwa anaongea vile anataka, na hata akaanza kumtishia Anita na kumwambia wewe utaenda ndani. Na akamtishia Freddy, wewe kesi yako niko nayo. Sijui nini nini, huyu alikuwa Senior David alikuja hapa na alikuwa ameua watu wengi sijui na nini. That is nonsense. That is the thing mlikuwa hamufai kumuentertain nazo. Yes, kila mtu anajua yeye mwenyewe alisema ameua watu 43. And I thank God for Senior David. He is very wise. That's why I love that young man. He is very wise. Akishika mtu kama hiyo, first thing ni kusanitize na kujua yani wataendeleaje hapo mbele. Sasa huyu mtu alishikwa na kiburi na anakuwaka tu kama mtoto, unaona vile amenichapa, unaona natoka damu, hebu angalieni hapa, natoka damu, natoka damu. Then where are we going to start? Kama Senior David ako amewekwa rumande ya Lamu, yule OCS ako na haki gani? Na ni haki gani ilimfanya amtoe mtoto wa watu kutoka Nairobi bila kujulisha familia yake? Na ni haki gani alikuwa nayo yeye mwenyewe kama OCS kutembea na yeye mpaka Lamu? Yule ni gaidi na anafaa kuchukuliwa hatua bila nini. Anyway, nilipenda vile aliundaundwa hapo na akararua hiyo kishati. I was very happy, but I was not very happy vile IPOA, yani ana ile kupembeleza sana na kufuata sheria sana. Juu IPOA Dennis, nini saa zingine, okay, ni vizuri kama kungekuwa na calmness kwa hiyo room. Juu hiyo room ilikuwa na makelele nyingi. Kulikuwa tu ni kama mastori mastori. Kulikuwa yani hata yeye mwenyewe akiulizwa nini Senior David yako wapi, anaanza kuleta mastori zingine. Anaanza kusema Senior David sijui vile aliua. Anaanza kusema sijui nini kulienda. And that is very nonsense. Ile kitu tunataka sisi by the way ni Senior David. Hizo stories zingine anaweza akaenda akapigia nini wanawake wake huko na manyash. Kwa sababu all we need is Senior David, and we need to know where he is. We need to understand like how it happened and how it is going to end. And again, the same IPOA Dennis, kuna kitu mimi simuelewi. Yeye anajua exactly. Yeye ndio alikuwa the cause of Senior David to be where he is now. Kama sio yeye, alimuacha pale hivi kwa station pale Nairobi. Na pale Nairobi. Fred alikuwa amekataa na yeye akasema hatuwachi Senior David hapa. Wacheni tuongeage tu kweli. And then kukaenda hivi, kukaenda hivi, kukaenda hivi. Sijui walichanganywa na nini. Ati waende warudi in 20 minutes. Kwani hiyo 20 minutes hata najiuliza kwanza. Walisema wanarudi in 20 minutes. How comes? Walikuwa wanakuja next day ndio waende kwa koti. Kumaanisha hata hawakurudi ile 20 minutes. Sasa IPOA Dennis, tuambie what is wrong with you, because we understand you are very intelligent. Me, I cannot have a kind of intelligence actually you have. Mimi nawaambiaga tu vizuri. I didn't go much to school. It is by the grace of God I'm where I am. It is by the grace of God. Mungu amenipea the natural intelligence. Yani akili tu za nini. Hata kama kuna nini mtu aliniambia mimi sina, ni mwanamke sina akili. Haina shida. Ninakubali. Mimi si kwenda shule na mwenye ako na akili na bado ako mahali yako, bado anateseka. Me I don't mind, na mimi huwa sifuatilii maneno za watu niwawekee sijui nifanye nini. Mimi huwa I appreciate where I am, and that is why I am able to stand here na kuanalyze vitu kama hizi, kwa sababu ninaziona in another perspective, na ninaziona vile mimi labda ninaziona, si vile watu kwa ground wanaona. So IPOA Dennis, tell us, unataka tena Senior David tena awache pale Lamu, muachilie OCS, alafu OCS sasa atafanya mess kubwa kabisa na nyinyi sasa ndio mtapotea. Wewe hata utapotezwa, mtu atapotezwa ni nani? Ni Frederick, na atakuwa kwenye shida.
Mnaona? Sasa hapa hivi IPOA Dennis, let me tell you one thing. Yule mtu saizi atapotezwa ni DCI, hiyo ndio atapotezwa kwanza. Na akipotezwa hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa pale ndio aweze kusaidia hii nini Team Strong. So mimi kuna kitu moja nashindwa kukuelewa IPOA. Ulikuja ndio uweze kusaidia na uweze kusimama. Tunaona unatusaidia ndio, lakini wewe unataka kusikizwa. Na pia ni vizuri unasikiza wengine, manake ukisikizwa na labda you are not making sense in your sikiswaring, wacha wengine waongee. Unajua kuna vitu zingine huwa zinasoliviwa kwa nini, kwa ile calmness, na kuna zingine zinasoliviwa na mangumi na mateke. Kwa sababu ule mtu kama angefinya finywa tu pale tu siku ya kwanza, yani ile wakati ule mlimpata. Wacha hizo mumetuwekea episodi nyingi, episodi nyingi mnazikatia nusu nusu. Kama angepigwa makofi, mnaona tu pale. Kama angepigwa tu makofi tu pale hivyo, da da da, mtoe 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 mtoe. Angemtoa mara moja. Na hata yeye mwenyewe angesema Senior David aachiliwe kutoka pale mahali alikuwa amewekwa. Sasa hizi alipembereswa, unafuata sheria, unafuata sheria, which is very okay kufuata sheria, but sometimes we need to be wise. Because this thing, from wise, it will be worse. Juu kitu watafanya saizi, hiyo ni video mumeweka wazi kwa mitandao, mumeweka wazi akigongagongwa hapo hivyo mpaka makofi, mumeweka wazi akisema ametoka damu. Sasa hizo nazo ni vitu zingine. Na unajua hawa watu wako na manguvu zingine zao hapo hivyo. We know we are true believer of God. We pray to God. But also there are some other thing we need to be careful. Vitu kama hizo kwanza, kama hapo hivyo wanagonga gongwa, mnafaa mnafunga, yani mnafunga vitu kama hizo, yani mnafunga hizo makamera. Ikifika hapo hivyo mnafunga hizo kamera, mnasema no, we are going to funga these cameras ndio tuweze kunini, ndio tuweze kusolve hii kitu. Kwa nini? Kama vile nini Director J alikuwa anasema tufunge hizo kamera tusionyeshane mahali kuna hizi mabishano. Lakini naye Fred anasema hapana, isizimwe, isizimwe. Yeye ndio atakuwa kwa shida. Yeye ndio atakuwa kwa shida kwa sababu soon atapotezwa. Atapotezwa soon. Na akipotezwa Anita na yeye atapotezwa. I don't want to tell you to believe me, but I'm praying that not to happen. But watapotezwa hata director. Cause vile mnavyoona maneno si ati iko very easy, si ati kwamba iko nini rahisi. Najua leo nimekuwa very busy sana na kuna mafani wangu ambao huwa wananitumia mavideo, saa zingine wananiambia, hey, go watch this, go watch this. So kuna three of my fans walinitumia video ya Elijah, na Elijah alikuwa mlimani akiomba na akipeana ujumbe, na huo ujumbe alipeana ni ujumbe hata mimi naweza maybe kuanalyze hapa hivi. Alisema DCI Fred na True K waharakishe sana, manake wasipoharakisha kutakuwa na nini? Magaidi wa baharini wamejiunga, yani wameitana pamoja na nini kwa vita. So kutakuwa na vita za kimaajabu. And I understood what he tried to say, and I mean like things are not going to be well. Things are going to be very tough as we see it. Things are not very okay, and the things are going to be very worse. We are praying about it. And the other thing, mimi mwenyewe, I have a platform where fans walikuja wenyewe na wakasema, Malaika, we need to changa for Riaga team and Apostle Joshua. I am not the one who decided that. It is me and the fans who decided that. Na watu wakachanga kabisa na tukawafikishia hiyo 61,000.
And again, Riaga na wao wakachanga na wakafikisha kakitu, so they were ready to go in Lamu, waungane pamoja ndio wakuwe Team Jesus ambayo watasaidiana zaidi na zaidi, waweze kufanya hii kazi kwa umoja na kwa maombi nyingi. Manake vita ambazo ziko pale si vita za nini? Za damu. Ni, yani, I mean, is a spiritual battle. Na ikiwa spiritual battle, you can't, huwezi ukapigana ile vita na kifua. Lazima upigane zile vita na maombi, na pia upigane ile vita, yani pia upigane ile vita, yani kuna nini, kuna hiyo ya kupigana kwa mkono na kuna hiyo ya spiritual. Lakini ukiangalia this matter mahali iko, hata si mambo ya serikali hii. Hii ni mambo ya kiuganga, ni kiuganga ambacho kinatumika. Ukiangalia kama OCS mpaka kufika pale kwake ni uganga. Yeye si OCS ambao ako qualified, aliingia na madawa, aliingia na kuhongana. Ukiangalia naye OCPD kama vile tulivyosikia, naye ndio alimweka pale, naye ni wa uganga. Huyu mtu ukimwangalia ako Mombasa na kila mtu anajua ile kazi anafanya ni ya human trafficking. Anauza hizo makidini za watu, anamaliza watu, yeye mwenyewe alikiri kuua watu 43. Then what do you expect? Ako na connection hizo zote za watu wa baharini na nini na nini na nini na nini. So now Apostle Joshua and Riaga, they didn't go there. They didn't go there. Now you see, mahali sasa tumefika sasa. Tumefika mahali tuko na mahali mnatuona hapo ndio tuko. Mta blame nani? Fred alikuwa pale kwa nini, kwa live. Na akawa anasema hawa watu sijui wasikuje wawatumie pesa ndio kwa sababu hawana pesa sijui nini na nini, na akasema wanapeleka matako yao Mombasa kufanya nini? You know, sometimes we need actually to think and think so well when we are speaking. Kwa sababu hao ni watumishi wa Mungu na wangekuwa pale. Riaga and the team wameenda kwa mission nyingi sana tukiona. Na wameenda na wamekuwa very successfully. And so hawa ni watu wangekuwa pale kipaumbele, wasaidiane pia na daktari na Dr. J, Director J, manake naye ni mtumishi na anaonyeshwa na Mungu, na Elvis, na mnaona Elvis na yeye ni kama anaishiwa na nguvu. Elvis na yeye anakaa ni kama yani yako hana imani. Nilijaribu kuwatazama tu kidogo pale hivyo juu mkiniona kama vile mnaniona niko nini? Niko nimevaa nguo za kazi bado. And ukijaribu kuangalia pale hivyo unaweza ukaona na uangalie like Elvis na yeye ni kama ameishiwa na imani. Wanakaa ni kama watu wamechanganyikiwa wakiwa na Tycoon. That's why I told you guys, our maboys, tuendelee tu kuwaombea, si kupenda kwao. Kuna wakati mimi huwa ninapenda za zingine maybe kujudge, but I have learned something. Sometimes don't judge very early. Yeah, just give it time. Give it time. Elo, give them time. So that when you speak, you will speak something that will make sense. So hawa vijana, mimi najua watakuwa sawa kwa jina la Yesu. Lakini hapa ni maombi mkubwa sana inatakikana. Maanake hata Senior David kuwa pale, pia yeye alikuwa ameonyeshwa na Mungu hii kitu itatendeka, na ndio mliona mwenyewe akijitabiria hamutawahi muona tena. Na akienda mjue mtamuona tena alivyosema. Na akasema aliwapenda sana. Yaani alitupenda sana sisi fans. So hiyo tu, pia ni kitu hiyo ni spiritually. Lazima tukanzo, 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 tukanzo sana. Na Anita, I would say, kuwa the prayerful woman. Prayerful woman ni unamwombea bwana yako. Juu hiyo kazi yako nayo si kazi rahisi. Me, I say, I will pray for my man. For my man, the rest of my life. That man God will give me, I will pray for him. Afadhali hata nikose kukula. Nijigonganishe, niombe sana. Anita, be prayerful woman, please.